Has directly challenged Wiper Party leader Kalonzo Musyoka to refrain from interfering with the Ethics and Anti-Corruption Commission EACC as it investigates financial matters within the Machakos County government. Mule insisted that Kalonzo should stand behind the fight against corruption rather than criticizing the actions of an independent body. During his speech at Kiima Kimwe Baptist Church, Mule highlighted the significance of the EACC's role in addressing corruption and cautioned Kalonzo against undermining its work, especially as a presidential candidate. His comments followed a recent EACC raid on the Machakos County finance offices, where important documents were seized, and the arrest of Finance Minister Onesmus Kuyu at his Nairobi residence, raising alarm about financial integrity within the county government. Kalonzo had expressed concerns over what they characterized as the unfair targeting of Wiper Party governors facing corruption allegations.
Na kama kiongozi ambayo unataka kiti kubwa, mimi nilikuwa nafikiria utasema hauungi mkono wizi wowote wa nchi ya Kenya, lakini nilishangaa ukisema hao magavana wako waendelee, utakuja kuwatoa wakishikwa. Hivyo ndio alisema. Sasa waendelee na wizi na wewe ukuje kuwatoa. Kama kiongozi wa nchi, mimi nilikuwa nafikiri utasema uwizi wote kutoka juu national government mpaka county governments hauungi mkono, na hata hao magavana wako wa Wiper kama watatumia pesa ya mwananchi vibaya, watakumbana na mkono wa serikali. It is not that they are targeted, it is just that they are using public funds in the wrong way, na watakumbana na mkono wa serikali, na uache kuwatetea. Actually, nilishangaa sana ukisema eti ni kama wanaonewa. Hapana, hakuna kuonea mtu. Na hii kadi Mgunga amesema hapa, unatumia pesa vibaya, ukishikwa kidogo, ukiulizwa pesa imeenda wapi? Mimi ni mjane. Pesa imeenda wapi? Mimi ni mwanamke. Sasa na wale wanawake wanaumia hapo hospitali na pesa yao umeenda nayo, na hao wajane wanaumia hapo hospitali na pesa umeenda nayo. Au si watu? Si wajane ni watu? Ah, basi kama pesa ya wananchi unatumia vibaya, pambana na hali yako. Na Mheshimiwa Kalonzo, wacha kutetea wezi.
Agriculture Principal Secretary Paul Rono has declared an all-out war on cartel.